Naitwa Kudru Kaiza na ni TZ Trends, the only person ambao unakupa all trending info ambazo zinafanya poa sana, na tupo hapa Leaders Club katika viwanja hivi vya Leaders. Kukuwa kuna ile shughuli ya kumwaga DJ Steve B ama DJ Skills. Nipo na DJ Zero. Inakuwaje bro?
Poa, shwari.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Uzima upo?
Uzima upo kaka.
Nataka tumzungumzie DJ Steve B. Kwa upande wako unamfahamu vipi? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wa ma DJs ambao mnafanya kazi pale mjengoni na Steve B alikuwepo pale mjengoni. I need to know Steve B kwa upande wako ni nani ama anamaanisha nini katika maisha yako?
Stevie B ni brother ambaye nimeanza kumsikia kitambo sana kwenye radio. Wakati huo sikujua kama nitakuwa DJ Zero, umeelewa? Kwa hiyo Steve ni mtu ambaye tulikuwa tunamfuatilia kwenye kazi zake. Unajua ukiwa na nia ya kitu lazima umfuatilie mtu, umeelewa? Kwa hiyo Steve ni mtu ambaye tulikuwa tunamfuatilia kitambo. Inshallah mpaka Mwenyezi Mungu amefanya heri tukakutana wote kwenye kazi. Kwa hiyo na kwenye kazi tulivyokutana, yeye ndo alinipokea akanipa njia. Hapa tunaenda huku, tunapita huku, tunapita huku. Yes. Yeah.
Steve B ni moja kati ya watu ambao alikuwa anafanya kazi pale mjengoni. Na ni mtu ambaye umesema mmefanya kazi pamoja, amekupokea mjengoni. Tofauti ya DJ Steve B na ma DJs wengine katika wakati anafanya kazi ni upi ambao ulikuwa unauona da, yani mwamba huyo alikuwa, yani kazi zake, yani ufanyaji wake wa kazi ni tofauti na ma DJ wengine, alikuwa anajitofautisha vipi na ma DJs wengine?
Steve kwanza ni mtu fulani wa tofauti. Naamini utofauti wa Steve na DJs wengine ni kwenye kupiga. Kwenye kupiga. Nitaendelea kusema hili kwa sababu tunaamini kuscratch ndio DJ, kumbe sio kweli. Aliwahi kuniambia hiyo kauli Steve B. Sababu unajua sisi tunaamini kwaku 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 ndo master, yani kumbe no, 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 no. Skills mixing ndo DJ. Kwa sababu aliniambia kitu kimoja, wewe unaweza ukawa una scratch. Ukiwa una scratch, atakayefurahia kile unachokifanya ni DJ mwenzako, sio wale wateja ambao wako pale, hawaelewi. Ila kama kuna DJ pembeni ndo atapata mzuka, atasema da jamaa mkali huyu. Lakini wale watu 1000 au watu 800 wanaokusikiliza ule playlist yako hawawezi kuenjoy. Kwa hiyo lakini ukiwa unafanya mixing kali, unapangilia playlist yako kali, unaua. Kwa hiyo Steve ni utofauti wa Steve na ma DJ wengine kwamba Steve kwanza ni Mr Playlist, anajipanga sana. Iwe radio au kwenye club. Mimi nishapiga naye hadi club. Kwa hiyo utofauti wake yeye ni kwamba anaandaa seti yake, alafu sio mtu wa vurugu makuno kuno kuscratch. Yeye anafanya mixing tu na mixing zake, ndio hiyo maana akaitwa DJ Stevie B, DJ Skills, ana skills. Yeah man.
Hivi last time unaongea na Steve B, kitu gani ambacho uliongea naye ama unaikumbuka kwamba alikwambia ama ulimtamkia?
Kweli ni kitambo, unajua tangu ameanza kuumwa ni muda mrefu. Na mimi alivyoanza kuumwa ndo pale tukawa tumeachana, lakini mara ya mwisho sikumbuki ni mwaka gani. Ilikuwa ni siku ya birthday yake. Kipindi hicho anakaa Sinza pale. Tulikuwa washikaji kibao, kina DJ Bike, kina Masu. Mimi ndo nilianzisha kumwagia maji. Aligoma kabisa kumwagiwa maji. Sema anaumwa sijui nini nini nini. Mimi kachalii tu. Unajua bro ndo kanipokea, kwa hiyo yani ile kihelehele au sio bwana? Nikanyata nikachukua, kuna mshikaji mmoja aitwa DJ Masu akanipa ndoo ya maji. Kwa Steve alivyozubaa tu mimi nikamwagia maji, akapanic, lakini mwisho wa siku akabaki anacheka tu. Uwezo unafanya nini sasa?
Ndio, na dogo kashafanya.
Dogo ndo kashamwaga. Kwa hiyo ndo mara ya mwisho hiyo, lakini alivyoanza kuumwa kwa kweli sikupata nafasi ya kuzungumza naye chochote.
But thanks for your time.
Thank you too bro.